Mwimbaji wa Bongo Flava Vanessa Mdee jina lake limechukua headlines katika mtandao wa Instagram baada ya kujibu komenti yake kwa mtu anayedhaniwa kuwa ni Dr. Louis Shika kumkosoa kwa kuandika maneno yanayoonyesha kejeli kwa Vanessa Mdee. By the way, hiyo ni fake account inayotumia jina la Dr. Louis Shika. Nikukumbushe tu kwamba Dr. Louis Shika alijipatia umaarufu katika mitandao ya kijamii baada ya kujitokeza katika mnada wa uuzwaji wa nyumba za Lugumi. Alishinda katika mnada huo, lakini alishindwa kulipia asilimia 25 ya fedha za manunuzi ya nyumba hizo, na walipomfuatilia zaidi alionekana kuwa sio mtu ambaye yupo vizuri financially. Na msemo wake wa 900 itapendeza ukatafsirika kama ni mkwara au mbwembwe tu alizozitumia mnadani. Comment ya kwanza kupitia mtandao wa Instagram ya hiyo account fake ya Dr. Shika iliandika hivi kwenye picha ya Vanessa: kasura kako sikaelewagi ni kijana au mzee. Kwa upande wa Vanessa Mdee, yeye akajibu, utaelewaje wakati wewe mwenyewe hujielewi, huna identity yako mwenyewe, unatembelea nyota ya bilionea mwendo kasi, pita kule. Hiyo ni account fake ya Dr. Louis Shika na inaonekana imetengenezwa na mtu ambaye alilenga tu kumdiss Vanessa Mdee kupitia ukurasa wa Instagram. Ili kuendelea kupata stories na updates kama hizi, endelea kukaa karibu na AyoTV na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo na tembelea website yetu ya millardayo.com. Instagram, Facebook na Snapchat jina ni Millard Ayo na Twitter page yetu ni AyoTV. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.